Jambo la kwanza, twapenda kuipa pole familia ya kijana wetu ambaye tumeweza kumkosa kupitia bahari pale alipokuwa amezama kwenye bahari, na la kusikitisha zaidi ni kuwa mpaka dakika hii bado hajapatikana. Jambo la pili, twapenda kuiomba idara inayohusika na mambo ya bahari ijaribu kutoa msaada wao kupitia maboti na kupitia nguvu zote ambazo wao waweza kuzitumia ili kijana wetu aweze kupatikana katika bahari. Na jambo lingine, twawaomba wazazi wote wajaribu kuzungumza na watoto wao, na pia twawaomba watoto wenyewe muwe na tahadhari kushuka baharini. Hatuambii msishuke baharini kwenda kuoga wala kufanya yale mambo ambayo yahusika na bahari, lakini muwe na tahadhari, na mkishuka basi mshuke kwa kipamoja, bimaana asishuke kijana mmoja peke yake kwenda kuoga au vijana wawili watatu. Ikiwa tutakuwa gurupu, basi itakuwa ni bora zaidi, ili kukipatikana shida yoyote au mmoja wetu akipatikana na shida, labda maji yakiwa yamemsonga ama basi wale wengine waweze kumsaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sheikh Abu Shuraim, kusikamana na familia ambao tayari walipatikana na katika mkasa wa baharini. Tuwaomba wote inshallah Mungu ajalie subra katika wakati huu mgumu ambao wanaopitia. Vile vile twaiomba county government inshallah, bahari yetu waijua vizuri kutoka fuo Ukunda hadi Kiunga. Twaomba county government ya Mombasa ihakikishe vijana wako kwenye taaluma ya upande wa lifeguard. Tuhakikishe msimu huu wa likizo ambao shule imefungwa muda muhula wa tatu hunu, kuwe na vijana ambao watakuwa kwa baharini kusaidia ama waokozi kwa jina la lifeguard ambao watasaidia katika ufuo huu. Vile vile twahimiza wazazi inshallah twatilia mkazo ili jambo, tusiwaache watoto wetu kwenda baharini peke yao. Inshallah kama wataka kwenda baharini hakikisha wameshindikizwa na mtu mzima ambaye atakuwa yuwaangalia. Na inshallah tuko kwenye mikakati ya county officers, wale ambao watapatikana baharini wazazi wao hawako, inshallah wazazi wao tutawapeleka wapate kujibu ni kwa nini wacha watoto kwenda baharini bila wao kuweko pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza twatoa pole sana kwa msiba uliotokea kwa ndugu zetu walioko madhubaha na wale waliopoteza maisha yao na wale watoto ambao kwamba wamezama na yule ambaye kwamba amewaokoa. Sisi twatoa pole sana na twaomba miezi hii inayokuja ni ya holidays na watoto wako wingi sana mitaani. Wazazi tuweni macho sana na watoto wanapokwenda, na county pia at least kwenye vitengele vyao vya kazi mitaani itoe ajira kwa vijana misimo kama hii ili wapate kuchunga watoto wetu, kwa sababu leo tuwapoteza watoto wetu kwa njia ambazo kwamba ni za kusikitisha sana. Kwa hivyo sisi twawaambia county government kupitia kuanzia area MCA, speaker, governor na mawaziri wote, tufanyeni juhudi kwa hizi season ambazo kwamba zimekuja, ambazo kwamba watoto wako wingi sana ndani ya mitaa. Kwa haya nafikiri tarudisha tena kwa ustadhi aongezee.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.